Mwenyekiti wa kamati ya usajili Hussein Nyika. Hongera kwa mchezo.
Bwana, nashukuru sana.
Sasa timu imeingia hatua ya makundi. Mchezo umeonaje kwa by the way?
Of course kwa sababu wao walikuwa wanacheza nyumbani na kama walivyoona mashabiki walikuwa wengi sana wanawasapoti, na wao wametumia uwanja wa nyumbani kama tulivyotumia sisi uwanja wa nyumbani, na tumefungwa goli la mapema sana ndio likatutoa kidogo kwenye mchezo, lakini baadaye wachezaji walirudi kwa nguvu wakaweza kucheza kama walivyoona mpaka tumepata matokeo.
Nini kitakachoendelea baada ya hapa?
Baada ya hapa, kwa sababu ndio tumemaliza mchezo, na maana tunabidi tukae sasa kama viongozi, kamati ya mashindano na viongozi kwa ujumla wa klabu na walimu, ili tujue tunafanya nini kuweza kupata nini tunachotaka kufanya, sababu tumeshaingia kwenye makundi. Kwa hiyo lengo la Yanga kuingia kwenye makundi, maana yake tuweke mikakati ili tuweze kuingia fainali kwenye mashindano ya CAF.
Mchezo wa kuwa mwepesi na mechi zitakazokuja ndio zitakuwa ngumu zaidi. Kitu gani ambacho mmepanga kukifanya katika maboresho ya timu?
Sisi kama viongozi tunawachia walimu kwa sababu wameuona mchezo, wameona mchezo kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu. Kwa hiyo makosa walioyaona au mapungufu walioyaona tunasubiri watuletee sisi kama viongozi, basi tuyafanyie kazi.
Kikosi cha Yanga kipo tayari hapa kuanza safari ya kuelekea jijini Addis Ababa, uwanja wa Bole International Airport, ambako wakianza safari ya kurudi nyumbani sasa, tayari kwa kuendelea na majukumu mengine ya mechi. Hamad Islam, wewe ni mjumbe wa kamati ya mashindano, ndo ambao unaongoza kikosi hiki kwa ajili ya safari hii. Tupe mlolongo kamili wa safari yenu.
Nashukuru mwandishi. Kikosi kitaondoka hapa asubuhi mida hii kuelekea Addis Ababa, na tunategemea kuingia pale Addis Ababa muda wa saa 4:30 mpaka saa 5, na tukifika pale kikosi kitaelekea ubalozi wa Tanzania Ethiopia. Pale mheshimiwa balozi ameandaa chakula cha mchana kwa ajili ya vijana, tutajumuika nao pamoja na kikosi chote.
Na baada ya hapo safari ya kuelekea nyumbani inakuwa inaanza saa ngapi?
Baada ya hapo tutaanza safari ya kwenda nyumbani kuanzia saa 9:30. Tutapitia Nairobi, Kenya. Kutoka hapa safari yetu itaishia Dar es Salaam muda kama saa 7 usiku tutafika Dar es Salaam.
Baada ya hapa nafikiri kuna kitu chochote ambacho mmekiandaa nchini Tanzania kwa ajili ya timu?
Sisi kama wadau wa Yanga na kamati ya mashindano tumewaandalia vijana mambo mengi tumewaandalia. Tunategemea tukifika kule tutakaa pamoja kikao chetu kama kamati ya mashindano na tutawaandalia kitu kizuri vijana.
Asante sana.